Karibu sana, hii ni Rimoy Digital na kama kawaida na kusogezea stori zote ambazo zinaendelea kote ulimwenguni, na nikukumbushe tu ndani ya wiki hii kuna mechi ambazo zimepigwa. Wananchi Yanga pale CCM Kirumba katika dimba lile, na mechi ilikuwa ni dhidi ya Pamba Jiji, lakini kwa wekundu wa Msimbazi Simba ni pale Arusha Sheikh Amri Abeid Kaluta, na wametoa sare mchezo huo wa bila kufungana. Niko na James Shabaya Sheka hapa VACA ndilo langu jina. Tunazungumza naye tupige naye mastori mengi, maana kuna mengi ambayo yametokea, ni kama milio hivi imeanza kusikika upande mwingine tofauti na ambavyo ilikuwa awali, alikuwa anasikika upande mwingine. Shabaya Sheka, shwari mzuka.
Kama kawaida. Fresh kabisa, Mwenyezi Mungu anabariki.
Juzi tumezungumza hapa mzee wangu, alafu baada ya kuzungumza yameenda kuwa tofauti. Kule ambako ulisema kunaweza kusikika milio imeenda kusikika upande wa pili.
Imesikika furaha upande ule na upande wa pili pia imeenda kusikika milio. Kwa hiyo kuimba kupokezana. Hapa katikati kulikuwa nasikika milio kwa upande wa Yanga, lakini hapa jana imeanza kusikika milio mingi sana kwa upande wa Simba. Kwa hiyo hao ni kula na doto. Kuna mmoja akiumwa mwingine anapona, mwingine akipona mwingine anaumwa. Kwa hiyo ni ngumu sana kuwakuta wote wakiwa wote wana furaha, ni ngumu sana ya.
Okay, wananchi Yanga tukianzia pale CCM Kirumba, namna ambavyo walicheza mechi yao ni kama Pedro Goncalves ambaye wengi walikuwa wanajua labda yeye ndo ana muda mfupi zaidi hapa nchini Tanzania, lakini namna ambavyo aliendea ile mechi, plani ambayo ameenda nayo CCM Kirumba, huwezi ukacheza mpira ambao unautaka, mpira nyuma ya mabeki watu waweke pasi mbili kutoka nyuma zinadondoka nyuma ya mabeki. Allan Okello anampa Mudathiri Yahaya, wanaumaliza mchezo mapema, wanakuja kufunga goli la tatu wakiwa wameshaimaliza shughuli. Tunaweza kusema Yanga walifanikiwa zaidi kwenye eneo hilo, ama kuna eneo jingine ambalo wewe uliliona zaidi?
Nafikiri ilikuwa ni faida kubwa kwa kocha wa Yanga Pedro kwa kuanza na wachezaji wengi ambao wanaofahamu uwanja ule wa Yes, CCM Kirumba.
Wa CCM Kirumba.
Wachezaji wengi ukiangalia kikosi ni Allan Okello pekee ambaye ndio mchezaji ambaye alikuwa hajawahi kufika pale. Umeelewa? Buba Jammeh hakupata nafasi, lakini pia mshambuliaji wao kwa maana ya Depu hakuweza kupata nafasi, bado mgonjwa kwa maana majeraha. Kwa hiyo wale wachezaji asilimia 95 walikuwa na wachezaji ambao wako familia na ule uwanja wa CCM Kirumba. Kwa hiyo ukiachana tu na approach yake ilikuwa nzuri kwa maana mipira mirefu, quick passes, quick movements na pasi nyingi za nyuma mabeki wa kikosi cha Pamba Jiji ambao alikuwepo Abdul Majid Mangalo, mchezaji wa zamani wa Singida na mchezaji wa zamani wa Biashara United, na kuna nyakati aishia kuitwa timu ya taifa na James Mwashinga ambaye kwa mwiba ukotea mbali kwenye kikosi cha kwenye mechi dhidi ya Simba. Yes, lakini waliperform vizuri, lakini well good kwa kocha wa Young Africans Pedro alisoma klabu ya Pamba, alimsoma kocha kwa maana ya kocha mkuu wa timu ya Pamba kwa maana ya Francis Baraza. Nilielezea juzi hapo ninihoji nikamwambia bwana ni moja kati ya makocha bora sana ambao kwanza ana uzoefu na ligi yetu ya Tanzania, kafanya kazi Biashara, kafanya kazi Dodoma, kafanya kazi Kagera Sugar na sasa yuko anafanya vizuri na kikosi cha Pamba Jiji. So approach ilikuwa nzuri ya mwalimu na iliweza kumlipa. Nimeona mjadala kwamba watu mabeki ni kama alikuwa kabia, hakukuwa na ile aggressiveness na agility. Hapana jamani, ile siku kocha alikuwa na approach nzuri, lakini pia nafasi ambazo walizipata Yanga walizitumia vizuri. Ndio kitu pekee ambacho kinatofautisha Yanga na Simba. Simba wana create nafasi kwenye michezo mingi, ni michezo michache sana ambayo hawa create nafasi za kutosha. Lakini Yanga asilimia kubwa wana create nafasi, lakini kuna namna wanaweza wanatumia nafasi kuliko upande wa Simba. Sababu ukiangalia hata namba zinazungumza, mabao mengi sana Yanga amefunga kuliko Simba, lakini pia wameweza kuconcede magoli machache kuliko Simba. Umeelewa? Simba ni ya tatu kwa timu ambazo zimeconcede magoli mengi, Simba ni ya tatu. Ukitoa Yanga, Azam inakuja Simba. So unaweza kuona zile takwimu zinavyokuwa zinashabihiana. So kwa upande wangu mimi naamini Mwalimu Pedro alikuwa bora kwenye mbinu, lakini pia wachezaji wake ambao tunaita ndo wanaoenda kutekeleza mpango kazi wa mwalimu walikuwa na siku nzuri kwenye mchezo ule, na ndio maana nafasi ambazo walizipata waliweza kuzitumia kwa asilimia kubwa.
Ni kama Yanga kwenye eneo lao lile la safu ya ushambuliaji kuanzia viungo washambuliaji kwenye eneo la mbele la ambalo la mwisho wa mshambuliaji, ni kama wachezaji wake wanakuwa kwenye uwanja wa mazoezi wanafanyia zaidi namna gani ya kuweza kutumia mipira ambayo wanaipata, tofauti na Simba ambavyo wamekuwa wakizungukwa na wachezaji wengi ambao tunaweza tukasema wana kasi nzuri, lakini pia skills nzuri, lakini kwenye issue ya finishing imekuwa ni changamoto.
Yeah, that's a striking difference naweza kusema kwa maana hapa katikati Yanga hakuwa vizuri. Unajua Yanga hapa amepitia kipindi cha mpito kidogo, mechi tatu mfululizo hajascore goli hata moja, ukiacha mechi ya Pamba na mechi ya na wacheza nane hapa Tanzania Prisons. Yes, before international break Yanga alistruggle. Kuna mechi alipata on target moja moja ya Azam na kuna mechi ya Tabora na TRA ya kupata on target hata moja, lakini mechi na kuna mechi alipata sare pia na Mtibwa ya 1-1, alipata on target moja na ndo bao, lakini baada ya hapo kuweza kupata nafasi ya kuweza kutengeneza bao. So baada ya hapo wamereact na wamekuja na solution, kitu ambacho kimewafanya waweze kureact kwa haraka sana. Sasa kwa sababu kutengeneza nafasi na kuzitumia Yanga nafikiri wana safu ya ushambuliaji ambayo ni threat zaidi. Unaweza ukaona ni wachezaji wa kawaida sana kwa sababu makali ya Mudathir, makali ya Maxi, makali ya Pacome sio wale ambao tulikuwa tunawafahamu vizuri last year na msimu wa juzi yake, lakini ukiangalia kwa sasa ni kama kuna namna wamepungua performance, lakini bado wakipata nafasi wanatumia. Although inatokea kwa mchezaji kupata nafasi sometimes ya wazi afu unakakosa. Unakumbuka Pacome pale Dodoma na Mtibwa?
Ndio.
Yes, ilikuwa ni nafasi ya wazi lakini hakuweza kuitumia na bad luck kwake hakulenga hata lango. Alipiga nje kabisa ya lango. So inatokea kwa upande wa Yanga, asilimia kubwa wana uwezo mkubwa zaidi kutumia nafasi ambazo wanazipata, alafu pia na wana ile roho ya ukatili mbele ya lango. Simba ukiangalia wachezaji mmoja mmoja unaweza ukaogopa sana. Libasege, to be honest, mimi sioni winga modern winga kama Libasse pale Yanga, sioni. Lakini pia Anicet Oura sioni, sababu ukiangalia hata huyo Pacome wakati wako ASEC Mimosas na Anicet Oura, Anicet Oura alikuwa anaanza afu Pacome anafuata, akitoka Anicet Oura Pacome anachukua nafasi anaingia, so alikuwa first choice na Pacome alikuwa ni second choice kwa kocha ambaye yuko sasa hivi ambaye ni raia kutoka Ufaransa. Kwa hiyo ukiangalia wale Simba ile safu ya ushambuliaji ni bora zaidi kwa maana ya majina, lakini tukija kwenye utekelezaji, utendaji kazi uwanjani, you can understand kwamba wachezaji Yanga wana ubora kwa maana ya as a team, kwa maana wanapata nafasi then wana utilize, lakini Simba wana create nafasi. Ukiangalia namna ya kutumia nafasi, usage of chances ambazo wanazicreate ni asilimia ndogo sana ukicompare na upande wa Yanga. So that is the striking difference ambayo naweza kuisema hapa kupitia Rimoy Digital.
Hii inanikumbusha enzi za Stefan Kiazizi wakati ambapo wamekutana na Simba na anawafunga goli, anahusishwa kwenda Msimbazi, wananchi Yanga wanainasa saini yake. The same pia kwa mchezaji kama Allan Okello, inanikumbusha vile vile, licha ya kwamba hakuwahi kukutana na Simba, lakini amekuwa akihusishwa na Simba misimu kadha wa kadha, na end of the day anaibukia kwa wananchi. Starting yao kwenye ligi wakati wameingia hapa Tanzania ni kama zilikuwa zinalandana, kwa maana Aziz Ki hakuja kwa ule moto ambao wengi walikuwa wanamtarajia, lakini baadaye akaja akawa ni moto. Allan Okello the same pia, kelele zilikuwa nyingi, mbovu nini, lakini juzi amewathibitishia watu na hata mchezo uliokuwa umepita pia aliwaonyesha watu ni namna gani ambavyo anaweza akaja akafanya vizuri. Performance yake, asisti 3 kwenye mchezo mmoja, anaenda kuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamechangia magoli 6 kwa klabu ya Yanga kwa msimu huu. Namna ambavyo tunamuona anaweza akaenda kufika zile level au za Stefan Kiazizi ama akafikia angalau asilimia kadhaa.
Tunasema kufikia level za Azizi inawezekana, na Allan Okello ni mchezaji bado mdogo kwa maana ya umri, na amekuja, unajua Okello amekuja kuwa star akiwa bado mdogo sana, tangu mwaka 2017 huko kwenye mashindano ya timu za vijana za taifa, na timu ya kwanza kumtaka ilikuwa ni Azam FC miaka hiyo. Alifanya vizuri CHAN, akafanya vizuri AFCON pia tumeona, licha kwamba timu imetolewa, lakini kwa individual brilliance tu ya mchezaji mwenyewe ni mchezaji mzuri.
Passing yake ni nzuri, anapenda kucheza one touch tuondoke, ndo aina ya uchezaji wa Allan Okello. So ukisema kwamba ana uwezo kufikia level ya Stephane Aziz Ki, I can understand, kwa maana ya kwamba umri wake bado unaruhusu na ni potential player, kwa anaweza kafika kwenye zile level, lakini anahitaji kufanya kazi ya ziada sana, kwa sababu Stephane Aziz Ki alivyokuja, of course, to be honest, hakuwa chaguo la kwanza chini ya Gamondi, na nafikiri Nabi ndo alimsajili, na jinsi ambavyo ulianza kuingia kwenye kikosi hakuanza kama ambavyo ameingia Okello. Unajua Okello amekuja moja kwa moja. Yes. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki
Alikutana na ushindani wa Faisal Toto.
Faisal alikuwepo pale. Kwa hiyo akawa anakaa nje, anatokea nje, na mechi ambazo alikuwa anapata nafasi ya kwanza Stephane Aziz Ki mbele ya Faisal alikuwa afanya vizuri. Akiingia Stefan, kwa maana Faisal anaenda kufanya ule msimu ambao anaondoka alikuwa anafanya alikuwa anatokea benchi na anafanya kazi, anampa matokeo mwalimu Nabi. Lakini Stephane Aziz Ki anaingia kwa maana ya kutokea anaanza, lakini alikuwa hatoi ile impact ambayo mwalimu Nabi alikuwa anatarajia. So kwa huyu Okello yeye amepata nafasi moja kwa moja, lakini amechelewa kuanza ku recharge. Yeah, yani amechelewa kuanza kuonesha ile ubora wake. Unajua ligi ya Uganda na ligi yetu sio ligi ambazo zinafanana. Intensity ya ligi yetu ni kubwa kuliko ya Uganda. Lakini pia ligi ya leo, kwa maana timu iliyotoka Vipers Sports Club ni timu ambayo alikuwa tegemeo, alikuwa ni star boy kweli. Lakini huku amekuta kuna majina makubwa, kamkuta Maxi Mpia Nzengeli kafanya kazi kubwa, kamkuta Mudathir Yahya, Pacome, Mzize, kuna Dube, yani watu ambao wamefanya makubwa ndani ya Yanga.
Dube.
So kuja kupenetrate ndani katikati ya majina haya makubwa yote anahitaji kufanya kazi ya ziada. So kulingana na swali lako, naamini anaweza akafikia hiyo level, lakini kwangu mimi kila nikimtazama anahitaji kazi ya ziada, kwa sababu Aziz Ki pia alikuja kuingia kwenye nafasi ambayo kuna moment ambazo alizifanya wapenzi na mashabiki wa Yanga walijikuta tayari wanamkubali. Moment ambayo ya Aziz Ki aliprovide ni kule nchini, ilikuwa ni Tunisia. Club Africain walikuja hapa wakatoka, nafikiri ilikuwa ni bila bila kama sikosei, kwenye michuano ya Federation, kwa maana ile Confederation, lakini wakaenda Tunisia, Stephane Aziz Ki akaenda kuwafunga, katokea benchi kafunga goli.